Karibu mwalimu kwa neno.
Amina, amina. Bwana apewe sifa.
Amen, amen, amen.
Ya, ni neema ya Mungu kweli tumepata nafasi ya kuweza kukusanyika tena siku ya leo, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, bali ni kwa msaada wake Yesu Kristo wa Nazareti aliyetuumba na kutupa nafasi hii ambayo tuko nayo leo. Wapo Wakristo wengine wanaona aibu kusema Yesu alituumba kwa sababu alipigwa na wanadamu, lakini sisi kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo tutasema Yesu ndio alipigwa kwa sababu yetu, alitemewa mate kwa sababu yetu, alizalilishwa kwa sababu yetu, na Yesu ndiye Mungu wetu. Hatutaki kujua alikuwa mwanadamu, hatutaki kujua. Tunachojua sisi Yesu ni Mungu ambaye aliamua kuuvaa mwili kuja kuupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Amina.
Amen.
Amina sana. Jina la Bwana. Ya, siku ya leo bila kupoteza muda na wakati, lakini pia nilikuwa niko na maoni mamoja ambayo ningependa kuchangia, kwa kuwa mashujaa wa Bwana ni tumeshakuwa tayari ni kanisa ambao tunakusanyika katika roho na kweli. Biblia inasema kwamba waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli, sio katika mwili na jengo. Hilo jengo ni sisi wenyewe tumetaka kwenda kukusanyika, lakini katika roho na kweli ndio msingi wa Mkristo. Sasa ziko taratibu ambazo katika kanisa zipo. Kuna taratibu ambayo ni ya meza ya Bwana. Kwa kuwa sisi mashujaa tuko mbali, kila mmoja yuko wapi, yuko wapi, tunaweza tukawa tunashiriki meza ya Bwana sisi wenyewe tukiwa majumbani mwetu, tunakusanyika katika ibada, tunashiriki meza ya Bwana. Kama kiongozi Mwalimu Mackenzie akiweza kulipitisha hilo jambo, litakuwa ni furaha kwangu na litampendeza Bwana pia, kwa sababu tulifanya jambo kama hili. Biblia inasema kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka, na viko vifungo vingine haviwezi vikatoka bila kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu ukishiriki meza ya Bwana ni unampa nafasi Mungu, unatangaza kwanza kifo cha Kristo na unakiri kabisa kwamba kweli Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ina maana Yesu anapita sasa kwenda kuhukumu miungu kama vile ambavyo alifanya kwenda kuhukumu ile miungu ya wakina nani wanaitwa wa Misri. Ili Waisraeli waweze kuachiliwa Misri, ilibidi miungu ya Wamisri ipigwe. Ndipo Farao akaona sasa kumbe mambo yamekuwa magumu, akawaachia. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaturudia kwenye akili zetu, mawazo machafu, fikra potofu, kumbukumbu mbaya za dhambi. Tukishiriki meza ya Bwana kwa ukamilifu, kwa imani, Roho Mtakatifu atapita kwenda kuhukumu zile roho chafu ambazo zilitufanya tukaingia katika dhambi, na hapo tutaweza kuyashinda yote, ijapokuwa hata sasa tunayashinda, lakini tutayashinda kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kama kiongozi wetu Mwalimu Mackenzie, ikiwa imempendeza, basi tunaweza akatupatia maelekezo. Ninajua katika nchi zote zipo, kuna divai, divai ipo. Mikate ambayo ilikuwa inaliwa kipindi kile ni chapati tu, msije mkazani kwamba ni mikate, ni chapati tu za kawaida ambazo mama Kashindi anaweza akasukuma chapati. Wanakusanyika na familia, tunashiriki meza ya Bwana katika roho na kweli, na Bwana anakwenda kutukuzwa. Amina sana.
Amen, amen, amen.
Ya, somo letu la siku ya leo ni linakwenda kwa jina la urithi wa Mkristo. Watu wa Mungu, sisi ambao ni Wakristo tusisahau kwamba tunaishi katika sheria ya Yesu Kristo mwenyewe. Yaani Yesu Kristo ndiye mfalme wetu. Wakati Yesu anawaambia watu kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, hakuwa anamaanisha eti ni ile siku ya mwisho. Hapana, ufalme wa Mungu ulianza kipindi Yesu alipoondoka na akaacha Roho wake Mtakatifu. So Roho Mtakatifu aliposhuka, ina maana tuliishi katika msingi wa Yesu Kristo. Tuliishi kadiri na sheria za Yesu Kristo angali bado tuko hapa duniani. Ndio maana ulimwengu haututambui. Leo hii mtu anaweza akaonekana kama vile hana akili, kama chizi, kwa sababu haishi kadiri na sheria za dunia. Sheria za dunia zinakutaka mwanamke avae nguo ambazo ziko humu zimejiachia, ndio mavazi ya mwanamke. Lakini ukivaa umejistiri unaonekana wewe ni mshamba. Ni kwa sababu dunia haikutambui. Kitabu cha Yohana wa kwanza kinasema kwamba ni kwa sababu dunia haitutambui. Kuna pointi ameigusia hapo mwanzo, lakini akaja akamalizia kwamba dunia haitutambui, ndio maana tunapitia changamoto. Unaweza ukaongea maneno, nasema Mungu akusaidie, mtu anakuja labda anahitaji, kitu fulani, anamwambia Mungu akusaidie. Anakuona kama wewe ni mtu mbaya sana, kwa sababu yeye hataki kujua za Mungu. Anachotaka kukijua yeye ni kutimiza lile ambalo yeye analitaka. Unamwambia mtu acha wizi ni dhambi, anakuona wewe huna maana, anakwambia huwezi kuishi bila kuiba, lazima ufanye ujanja ujanja. Ni kwa sababu sheria za dunia hii zinamruhusu kufanya hivyo, na sheria za Mungu wetu hazituruhusu sisi kufanya hivyo. Vivyo hivyo hata katika maisha yetu ya kifamilia, maisha yetu ya kidugu, maisha yetu yote yale ambayo tunaishi, sisi wa Kristo lazima tufuate sheria za Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Petro alisema jambo moja kwamba ni heri kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Sheria za dunia hii zinatutaka sisi urithi wetu tuwaandike watoto wetu kwamba nimeacha majumba matatu, magari mawili, nimeacha pesa benki hivi na hivi, lakini kuna urithi ambao Mkristo anapaswa kuwa nao. Na kitabu cha Yohana hicho hicho kinasema kwamba msifuatishe mwenendo wa dunia hii, msifuatishe watu wa dunia hii wanaishi aje. Aliita mwanasheria, mwanasheria akafika pale akamwambia mwanasheria, nina mali zangu hizi na hizi, utampatia mtu huyu na huyu na huyu na huyu. Ya, ndio vitu vya dunia vilivyo. Sio dhambi kwa Mkristo kufanya, lakini uko urithi ambao Mkristo anapaswa kuweza kuwarithisha watoto wake. Sasa tutakwenda kupitia maandiko kwa sababu maandiko ndio upanga, sio maneno. Ya, ni heri zaidi kuamini maandiko kuliko kuamini maneno ya mtu. Kwa hiyo maandiko ndio yatakayotuongoza kuweza kuelewa kwamba je, Mungu anapendezwa na sisi kuweza kuwarithisha watu mali au kuweza kuwarithisha watu nini ambacho kitampendeza yeye, ni kitu gani? Mwalimu, ningeomba tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 28 na mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 28 na mstari wa 9. Umemute?
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 na mstari wa ngapi mtumishi?
Wa 9.
Na mstari wa 9, neno la Mungu linasema,
Ndio.
anasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira.
Ndio.
Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Amen, amen.
Bwana apewe sifa.
Amen, amen.
Kama ambavyo mwalimu amekwisha kusema hapo mwanzo kwamba tuna baraka za watoto, lakini katika neno tujitahidi kumute. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba nawe Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. So huyu ni Daudi. Kumbuka Daudi alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anamiliki mali, anamiliki vitu vya thamani, anamiliki ufalme, lakini hajamwambia mwanaye Sulemani kwamba nawe Sulemani mwanangu, nimeacha kule magari, nimeacha farasi 20, nimeacha majumba, nimeacha kitu fulani. Hapana, alichokisema kwamba mjue sana Mungu. Huo ndio urithi ambao Mkristo anapaswa kuwa nao kwa watoto wake, sio kuita mwanasheria. Mwanasheria, unajua mimi nilifanya kazi sana kwa miaka mingi, sasa nikastaafu nikaacha hela zangu benki, kwa hiyo mwanangu fulani atakuja amiliki. Huo ni ujinga ambao Wakristo wengi wanakuwa nao. Wameamua kufuatisha mienendo ya dunia hii, wameamua kufuatisha tamaa za kutaka kuona kwamba mali nilizonazo isije zikaenda bure, ngoja nimwachie mwanangu, nilitafuta kwa jasho. Ukutafuta kwa jasho, hakuna mali ambayo unaweza ukaitafuta wewe ukaipata bila msaada wa Mungu. Hakuna chochote ambacho unaweza ukakifanya mwanadamu ukakipata bila msaada wa Mungu. Haijalishi umeenda kwa wachawi, umeenda kuroga, umeenda kufanya nini, ni Mungu tu ameamua kuachilia upate hivyo vitu. Na huenda Mungu ameachilia si kwa tena ni kwa sababu ameona kabisa wewe ni mpumbavu. Anachokifanya sasa Mungu ni kukuacha katika uovu ili ukaangamie huko huko.
Biblia inasema kwamba ni kitabu ni kizani cha Zaburi, kinasema kwamba Mungu amewaacha waovu waishi katika tamaa zao ili apate kuwaangamiza. Yaani kawaacha waovu waishi kwa maisha yao ya anasa, waishi kwa maisha yao ya uovu, wanashinda maklabu, kila sehemu. Kumbe lengo la Mungu ni kwamba awaache wazidi kupumbazika, waone kwamba maisha ndo haya haya, mwisho wa siku wapate kufanya nini? Kuangamia. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, kitu cha msingi kuweza kuwarithisha watoto wetu kwanza ni Bwana. Mjue sana Mungu wa baba yako. Kila siku amka, ukiamka asubuhi mwanao unamwambia mwanangu, mjue sana Mungu. Wakristo wengi sasa hivi wanasomesha watoto wao katika shule ambazo ni za gharama. Na muandalia mazingira bora, na muandalia elimu bora ije imsaidie baadaye. Elimu haitomsaidia mtoto, huo ndio ukweli. Elimu ya kidunia haitomsaidia mtoto. Zaidi ya hapo tu itakwenda kumwangamiza. Tumeona kwa watu wengi ambao walikuwa na elimu kubwa, mwisho wa siku hao watu wakaja wakakataa na Mungu. Yaani alisoma sana mpaka akaja akaona sasa hakuna Mungu, ngoja nikatae na Mungu, kwa sababu anaona elimu alionayo inatosha. Biblia inasema kwamba Mungu amevifanya vitu vyake viwe kama upumbavu kwa watu wa ulimwengu huu. Na ni kweli, kwa sababu vinapita akili yao. Yaani kumjua Mungu kwa watu wa dunia hii waga wanaona kama ni kitu ambacho hakina maana, kwa sababu kinapita akili yake. Lakini vitu vya upumbavu vya dunia hii mbele za Mungu ni ujinga, kwa sababu havina maana yoyote. Sasa unakuta Mkristo ambaye naye anadai ni Mkristo na amepewa jina kabisa la Kikristo, lakini amekazana na mambo ya dunia hii, amekazana kupambana na vitu vya dunia hii. Sio dhambi kujali na vitu vya dunia hii, kwa sababu tuko duniani. Lakini je, msingi unauandaa wapi? Ni vyema zaidi msingi kuuandaa katika Kristo Yesu, alafu haya mengine yajafuatie. Na Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na vyote ndivyo mtakapozidishiwa. Lakini Wakristo wengi sasa hivi wanatafuta kwanza dunia na haki yake, alafu Mungu baadaye. Tunaishi kwa neema, Mungu ni pendo, ndio maneno yao ma Happy Sunday. Mungu ni pendo, tunaishi kwa neema. Mungu anatujua, anajua udhaifu wetu. Mungu anajua ndio udhaifu wako ndio, lakini lazima nawe pia uoneshe kwamba mimi ni dhaifu na siutaki huu udhaifu ambao niko nao. Udhaifu wa Mkristo sasa hivi unageuka kama vile anaugeuza kama opportunity ya kufanyia uovu wake, kama ndio chance kwamba Mungu anajua mimi nina tabia hii, hawezi akaja kunihukumu. Hapana, Mungu atakuhukumu na ujinga wako, kwa sababu ulijua udhaifu ulionao na ukutaka kumuomba apate kukuondolea au ukuwa tayari kuuacha. Shida ya Wakristo wengi ndio iko hapo. Anajua changamoto iko wapi, lakini hataki kuiacha. Anajua shida ni nini, lakini hataki. Watu wengi ambao walipewa hata mali za urithi hazikuwasaidia. Matokeo yake akaja akafanya vitu vya anasa, mali zile nazo zikaja zikapotea, na Mungu naye pia hana. Yaani kakosa mali za duniani ambazo aliachiwa urithi na baba yake au mama yake, alafu anakosa na ufalme wa mbinguni kwa sababu ya huyo baba yake au mama yake ambaye alishindwa kuweza kumwandalia mazingira bora kipindi ambacho labda ni cha uhai au kipindi ambacho bado mtoto bado ni mdogo. Bwana atusaidie sana. Tutasoma kitabu cha Ayubu sura yake ya 22 na mstari wake wa 21. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wake wa 21. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ona mwalimu umemute. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Inasema kwamba 22 na mstari wake 21. Sasa Ayubu, kubaliana na Mungu uwe na amani, na hapo mema yatakujia. Bwana atuhurumie.
Roma.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa Ayubu, kubaliana na Mungu uwe na amani, na hapo mema yatakujia. Ambia mwanao, kubaliana na Mungu uwe na amani ili uweze kufanikiwa, ili siku moja nao umiliki hivi ambavyo mimi nimevimiliki. Kubaliana na Mungu kwanza. Mtoto ana akili mbovu, anakuja na kuambia baba au mama, ninaomba urithi wangu mimi niondoke zangu, kama kitabu cha mwana mpotevu, habari ya mwana mpotevu najua wengi mnaifahamu. Akaenda akamwambia nipe sehemu ya urithi wangu mimi niondoke. Yule mtoto si kwamba aliongea kwa maneno ya upole, naomba, aliongea kwa maneno ya ugomvi, kwa sababu akili yake ilikuwa tayari ni mbovu. Ndivyo ambavyo watoto wa Wakristo wengi wanaanza kuwanyanyasa hata wazazi wao.
Mzazi ni tajiri, mtoto ni mvuta bangi. Nakuja pale na nipe tena, anaweza hata akamkaba mzazi wake, kwa sababu mzazi anaanza kuona oh, mtoto ana adabu hivi na hivi, kumbe yeye mwenyewe ndo alikosa adabu ya kumlea mwanae. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Unapambana, yeye mwanangu, nimwekee ma TV kwenye chumba chake, nimwekee makatuni. Sasa hivi watoto wengi wa Kikristo wanalelewa na katuni ambazo zinafundisha na ushoga. Unaangalia makatuni yanabusiana, makatuni yanafanya vitu vya uasherati, vitu vya uzinzi, yanavaa nguo chafu. Ndio watoto wengi wa Wakristo. Mama wa Kristo ameamua kuwa busy na kazi, baba wa Kristo naye yuko busy na kazi. Watoto wanaachwa na katuni na mfanyakazi. Mfanyakazi mwenyewe ni mtoto, ni binti mdogo ameachwa pale, na watoto wake naye ameachwa nao pale. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna malezi pale. Yule mtu mfanyakazi yuko kama mwangalizi. Biblia inasema wazi kwamba tangu mwanzo mwanamke atazaa kwa uchungu, yaani kumaanisha kwamba huyo mwanamke atakapozaa kwa uchungu atakuwa na majukumu ya kumlea pia huyo mtoto. Alafu mwanaume atakula kwa jasho, inamaanisha kwamba ataenda kutafuta ili aje alete nyumbani. Sasa hivi wanawake wengi wa Kristo hawataki kukaa nyumbani nao pia, hata kama hana kazi, akiulizwa unajihusisha na nini, atasema tu mimi ni mfanya biashara, ili aonekane na eti sio jobless. Kazi ya kulea pia mtoto nayo pia kazi. Yaani tumeamua kutembea katika misingi ya dunia hii, tumekataa na maandiko. Maandiko tena sio msingi tena wa Mkristo. Pale ambapo Biblia inasema kwamba msifuatishe mienendo ya dunia hii, sisi tumekataa. Watu wa dunia hii ndio ambao wako radhi kusema uongo ili wasionekane wanaaibika. Lakini wakina mama sasa hivi wa Kikristo akiulizwa unajihusisha na nini? Ah, mimi ni mjasiriamali. Tena anasema mjasiriamali mkubwa. Hawezi kusema eti mimi ni mama tu wa nyumbani. Anaona aibu. Hataki kuwa mtu tena wa kulea watoto. Hataki tena kuwa mtu wa kujihusisha na mambo ya kifamilia, hataki. Naye anadai haki na yeye sasa. Na mimi natakiwa nitoke. Natakiwa na mimi nipate nilete. Sio kitu kibaya. Kutoka na kwenda kufuata sio kitu kibaya, lakini jiulize sasa kwamba hao watoto ambao unawaacha wanalelewa na nini? Je, watalelewa na katuni? Watalelewa na TV? Tunayaona mengi katika TV. Siku moja mimi niko hapa hapa nyumbani, niko na dada yangu, tumekaa kwenye TV tunaangalia makatuni, hao watoto wanaangalia katuni, ilivua nguo hadharani. Mama mtu yuko hapo hapo na mimi niko hapo hapo. Nikamwambia unaona mambo yanavyoonekana? Akaanza kujifanya naye anakemea kemea, usiangalie na usiangalie na, lakini tayari ameshaona madhara yake. Kesho kesho kutwa kasahau, amerudisha mtoto kwenye katuni. Ndivyo ilivyo sasa Wakristo. Wakristo sasa hivi leo atajifanya anakemea kemea, kesho kasahau, karudi kwenye mambo yake yale yale ya nyumba, anaachilia watoto. Mtoto analelewa na shule maboarding, wanaenda kufundishwa mambo ya ushoga, wanafundishwa mambo ya uovu, mambo ya ujinga. Alafu miaka inaenda na mwanangu nilimlea vizuri. Hukumlea vizuri mwanao, wala hukujali na mtoto wako, kwa sababu kama ungejali naye ungeamua kujitoa, ungeamua kuacha vitu ambavyo uliona ni vya msingi, ukamsimamia mtoto wako ili akue katika misingi bora. Labda ungefanya hata njia yoyote ile ya kuweza kumsaidia. Kama ulikuwa labda uko busy, chukua mwanao peleka hata sehemu ambayo unajua kabisa ni sehemu salama akaweze kulelewa. Lakini Wakristo hatuna muda na huo. Jali watoto wetu, hatujali labda ni familia zetu, hatujali chochote. Tunachojali ni mali, alafu hizo mali miaka inapokuja tukizeeka ndio tuje tuwarithishe watoto wetu. Mwanangu unajua mimi babako nilifanya kazi nyingi sana. Sasa nilijengaga jengaga vinyumba huko, kwa hiyo utaenda kurithi. Anarithi nyumba gani? Akili ni zero, anaenda kurithi nyumba itamsaidia nini? Sawa, ataweza kufanikiwa labda hapa duniani, lakini je, maisha yake ya baadaye baada ya kifo naye pia ataenda wapi? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na tuzidi kuwa na ujasiri wa kuzidi kulea watoto wetu katika misingi bora bila kuona aibu yoyote. Amina. Tutasoma kitabu cha Mithali sura yake ya 22 na mstari wake wa 6. Kitabu cha Mithali sura ya 22 na mstari wake wa 6.
Mithali 22 na mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatokuacha mpaka atakapokuwa mzee. Hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee. Huku Tanzania kuna methali moja inasemekaga ya watu wa zamani kwamba samaki mkunje angali mbichi, akikauka huwezi ukamkunja. Mtoto amefika miaka 18, 19, unaanza kusema huyu mtoto amenishinda, nimemuonya sana, nimefanya hivi na hivi. Lakini je, huo msingi ulianza angali akiwa mdogo au ulivyoona anashindikana ndo ukaanza kujifanya nawe pia uko pale kuweza kutaka kumrudisha katika njia? Jibu ni hapana. Watoto wote ambao walilelewa katika msingi ambao ni bora tangu wakiwa wadogo, tangu wanalelewa tangu wadogo kabisa, wadogo, ameanza mdogo chini, hawezi kuja kufikia level ya ukubwa eti aje akengeuke au aje kuwa mtu wa ovyo. Hapo unayo haki hata kweli ya kwenda mbele za Mungu na kudai kwamba Mungu, huyu mtoto mimi nilimlea katika misingi yako, kwa nini amekuja kubadilika? Ndio, wako watoto ambao kweli walianza hivyo vizuri, walilelewa vizuri, lakini katikati hapo wakajichanganya. Lakini unacho kibali kikubwa mbele za Mungu cha kwenda kumdai Mungu jambo kama hilo, na Mungu akaja akakutendea muujiza, akabadilisha hali ya mtoto wako. Sasa imagine kukulea mtoto wako katika misingi bora, hukujali naye, ulimtelekeza na labda maboarding mashule, ulimtelekeza labda kwenye makatuni. Hivi kweli na akili timamu utaenda kumlilia Mungu eti Mungu? Maandiko aga ya Wakristo wengi, maombi ya Wakristo ambao wamekata tamaa, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu mwenyewe atakushangaa, amekuacha aje? Amekuacha yeye Mungu au wewe ndio ulimwacha Mungu ukajali na mambo yako? Jibu ni kwamba wewe ndio ulimwacha Mungu ukajali na mambo yako. Jibu ni kwamba wewe ndio hukujali na familia yako, kwa sababu labda uliona aibu kwamba mimi sitaki kuonekana ni mama wa nyumbani, au mimi sitaki kuonekana kwamba ni baba ambaye ninajali watoto. Wababa wengi ambao tunaona ni Wakristo wanashinda kwenye mabaa, anatoka kazini anapita kwanza kwenye baa, anakuja nyumbani macho amelegea, ameshalewa pombe. Na ziko familia za Wakristo ambazo mimi ninazifahamu kabisa hivi. Ubatizo, mtoto kabatizwa, sherehe ya ubatizo wanaanza kunywa pombe. Hivyo huyo mtoto akili yake inakuwa inawaza nini? Anaona nilipobatizwa mimi babangu alinunua pombe akaanza kunywa kusherehekea ubatizo wangu. Kesho na kesho kutwa naye pia mtoto atakuwa, kumbe starehe ambayo inatakiwa ni pombe baada ya mtoto kubatizwa. Yaani badala mtu anabatizwa labda wanafanya sherehe labda hata ya kumzawadia hata mabiblia, yani kumjenga hata kwa maombi, sherehe hata ya maombi, wapige maombi pale. Kitu hicho hakipo. Wenyewe baada ya sherehe ni pombe, baada ya pombe tayari tumemaliza, amebatizwa. Mungu atusaidie sana. Familia zetu za Kikristo ambazo tuko nazo sasa hivi ni familia mbovu sana. Ni aibu hata kusema eti huyu naye ni Mkristo mwenzangu, ni aibu. Unatamani hata hivi, huyu mtu ni ile asikie tu hata jina la Kikristo, angeitwa tu jina hata la ukoo huko, tuseme kwamba labda huyu ni wa ukoo, labda hata sio wa imani yetu. Lakini unakuta mtu naye ndo ameshaitwa jina la Kikristo, naye anadai ni Mkristo. Na mbaya zaidi pia ni viongozi, sababu viongozi wanaogopa kukemea mambo kama hayo, labda wanahofia kwamba tutafukuza watu au tunaonekana sisi hatujali watu, tunaonekana sisi ni hivi na hivi. Lakini ukweli lazima usemwe. Hizi ni nyakati za mwisho, na sisi wazazi, bado sijakuwa mzazi, lakini najua kwamba watu watakuwa angalia wako wazazi, tuko na wazazi hapa, hata kiongozi wetu naye pia ni mzazi. Siku ya mwisho utatoa hesabu, watoto tuliokupa uliwafanyia nini? Ni kitu gani ambacho uliwaacha nacho? Au ulijitoa kwa muda gani kwa watoto wako au familia yako? Biblia inasema kwamba asiyeweza kuhudumia familia yake ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani wewe ambaye unakuja hapa kwenye maombi, wewe ambaye unashiriki katika ibada, unajitolea kwa mali zako, ikiwa utashindwa kuhudumia familia yako, wewe ni mbaya kuliko hata yule mpagani ambaye haamini. Sasa wasioamini tunajua wazi kwamba jehanamu inawasubiri, wasioamini wote jehanamu inawasubiri. Kwa hiyo tujitahidi sana kujitolea katika familia zetu. Kama Wakristo tuwe mfano bora katika familia, tuwarithishe watoto wetu vitu ambavyo ni bora zaidi visivyoharibika. Ufalme wa mbinguni ndio msingi wa Mkristo. Haya mengine yatakuja tu.
Kwanza ukimrithisha mtoto ufalme wa mbinguni, yeye mwenyewe atakuwa na akili ya kutafuta mali za dunia hii ili ziweze kumsaidia katika mahitaji yake. Wakati anamsubiri Yesu, anajipoza na mali za dunia hii kidogo kidogo. Lakini tukishindwa kumrithisha mtoto wetu ufalme wa mbinguni, anaweza akakosa mali za dunia hii na mbinguni pia napo pia akapakosa. Faida inakuwa iko wapi? Na bado wewe mzazi utakwenda kutoa hesabu, utadaiwa, utaulizwa maswali pale. Mwanao, je, mtoto wako alizaliwa na TV, alizaliwa na katuni? Jua utajibu nini? Nachojua tu utakosa cha kujibu na utaona aibu, na baada ya hapo utaelekea mahali ambapo unastahili. Tutakwenda kusoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wake wa Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wake wa 14.
Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 14. Usome mtumishi, mazingira yangu sio rafiki sana.
Amina, amina. Soma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wake wa 14, inasema kwamba lakini wewe dumu katika ukweli ule uliofundishwa, ukaukubali kabisa, wawajua wale waliokuwa walimu wako. Haya ndiyo ambayo mafundisho ambayo tungepaswa kuwa tunawafundisha sana watoto wetu, kwamba wadumu katika ukweli wa Kristo ambao walifundishwa na kuukubali tangu angali wadogo, na wawashikilie wale ambao ni walimu waliokuja kuwapa neno. Kwanza Biblia ni Yesu Kristo mwenyewe katika neno lake, ashike lile ambalo amelisikia, amelisoma, lakini pia ashike mafundisho ya watumishi ambao mzazi alichukua nafasi ya kuweza kumkutanisha nao. Yuko mama mmoja anaitwa Mama Aime, ana kabinti kake kanaitwa Kamersi, tuko naye hapa ndani ya Mashujaa. Mtoto wake ameenda kumkabidhisha pale Mlima wa Ukweli kwamba yani huyu mtoto atakuwa anafundishwa hapa, atakuwa analelewa hapa. So, nikiona hivi ninaona kabisa kwamba huyu mama yuko na akili, yuko na mama Kashindi, naye pia anao mabinti zake humu humu ndani ya Mashujaa. Si kwamba labda huko waliko hakuna makanisa, yako makanisa, lakini anaona kabisa kwamba kama nimeshajua hawa ni watumishi wa kweli na familia yangu nao pia itakuwa hapa hapa, ili siku ambayo mimi Mungu atakuja kunichukua nao pia wapate nafasi ya kuchukuliwa. Mama Christina naye pia analetanga watoto wake, ijapokuwa sio kila siku, lakini mara moja moja wanakuja hivi. Sio wito wenyewe, anaanza kuitwa kidogo kidogo, mwisho siku anakuja anaingia. Ninajua pia wako wakina mama wengine ambao tunao hapa ndani ya Mashujaa, wanawafundisha watoto wao misingi ambayo ni bora na wanajitoa katika kuwaombea. Mungu azidi kuwabariki sana na uzidi sana katika hilo jambo, kwa sababu ndiyo msingi wa Mkristo. Nyakati za mwisho Yesu hatakuja kuchukua jengo kwamba eti nilijenga gorofa fulani Afrika au nilinunua nyumba fulani nchi fulani. Hapana, Yesu hatakuja kuchukua hivyo vitu. Atakuja kuichukua nafsi ambayo iliamua kumkiri na kumkubali kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kuamua kutembea katika misingi ambayo Yesu mwenyewe alikuwa ameikusudia ndani ya huyo mtu. Tutaingia kwa kipimo mbinguni, na kitaanza katika familia zetu, wale ambao walipata neema ya kuweza kuishi na familia, wale ambao walipata neema ya kuweza kuwa na watoto. Tutaingia kwa kipimo kuanzia familia zetu na uzao ambao tuliupata mpaka sisi wenyewe. Unaweza kuwa ulikuwa vizuri na Mungu, lakini kwa sababu hukulea familia yako vizuri ukaanguka jehanamu. Ndio maana hili ni wazo langu. Ninadhani Paulo kusema kwamba mtu ambaye hajaoa ni heri asioe, aliyatambua haya mambo kwamba ukioa ukapata familia, yamkini hiyo familia ikawa chanzo cha kukuangusha kuelekea jehanamu. Labda Paulo alifikiria hivyo, lakini sio kwamba tunaambiwa tusioe au tusiwe na watoto. Hapana, kuwa nao, lakini jitahidi sasa kushika mafundisho ya Kristo na kuweza kuwarithisha watoto wako, ili nao watoto wako nao pia waweze kurithisha watoto wao. Kama leo hii Ukristo umeanguka au Ukristo uko katika kuyumbayumba, asilimia kubwa ni familia. Ngazi ya familia ndio ambayo ilianza kuweza kuwa chanzo cha kuweza kuangusha Ukristo. Kiongozi akiwa yeye mwenyewe akili yake haiko sawa, kuanzia familia yake kwanza anaivuruga. Akishavuruga familia yake, atakuja kwa waumini nao pia atawavuruga. Waumini nao pia wakishavurugika akili, wataenda kwenye familia zao nao pia wataenda kuvuruga familia zao.
Watoto wao nao wakikua wakubwa watavuruga familia zao. Mwisho wa siku ni kuvurugana tu. Lakini anaweza kuwa kiongozi akili yake haiko sawa, lakini waumini akili yao iko sawa. Wanatambua mafundisho ya kweli ni yapi, wanaelewa ukweli ni upi, na kama wanaelewa ukweli, na maana wataona kwamba haya mambo hatuwezi kuyafuata, tutafuata ile ambalo ni jema, hili hatuwezi kulifuata, tutafuata ile ambalo ni jema. Yesu Kristo mwenyewe alifundisha jambo moja kwamba Mafarisayo wanayo mamlaka ya kuweza kuichambua sheria. Fuateni yale ambayo wanayafundisha, lakini msifuate mienendo yao. Na Biblia inatuambia wazi kwamba ibada njema, nadhani ni Biblia ya ibada njema huanzia, nadhani ni Biblia au ni msemo, ibada njema inaanzia nyumbani. Ibada njema haianzii kanisani. Hata huyo mtumishi naye pia alitoka nyumbani kuja kuwapa neno. Mimi nami pia nimetoka nyumbani kuja kuwapa neno. So naweza kuwa nimevurugika akili, lakini nyinyi kama mko sawa, mtayachukua yale yaliyo mema, mabaya mnayaacha, alafu mnaenda kurithisha watoto wenu. Watoto wenu nao pia watachambua yale mema. Baba ametuambia hili jambo, tutachukua hili jema, tutaacha hili baya. Hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku tunajenga Ukristo ambao ni imara zaidi. Tunajenga Ukristo ambao unamjua Mungu kiundani zaidi. Tunajenga maisha ambayo yanaweza yakawasaidia watoto wetu vizazi na vizazi. Kama leo hii unakutana na mtu ambaye ni Katoliki, unamwambia usiabudu hiyo sanamu, anakataa. Acha kuabudu sanamu, anakataa. Ukifuatilia baba yake naye pia alikuwa ni mtu wa hivyo hivyo, alimrithisha mwanaye kuabudu sanamu. Sasa mtoto unakuja kumwambia atakuelewa saa ngapi? Lakini kama mzazi angeamua kuona kwamba hili jambo ni upuuzi, ngoja niachane nalo, mwanangu hawezi kufuata hili jambo, nitamwambia mwanangu afuate jambo ambalo ni jema. Ina maana tungepata leo Ukristo ambao ni imara zaidi, ambao haujabeba, hauna mapokeo, hauna mafundisho ambayo ni ya giza, bali tungepata Ukristo ambao ni imara. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tusimame sana katika kusaidia familia zetu katika neno, katika mafundisho, tuwarithishe kwanza uzima wa milele. Uzima wa milele ndiyo msingi wa kila kitu. Mambo ambayo ni ya muhimu sana katika ulimwengu huu kusimama nayo ni imani ambayo ulisikia, ambayo ni imani ulisikia katika Kristo. Hicho ni kitu ambacho hutakiwi kucheza nacho kabisa. Ni heri ucheze na vitu vingine vyote, cheza miziki, cheza kila kitu, lakini imani ya Kristo Yesu usicheze nayo, kwa sababu imebeba uzima ndani yako, imebeba ukombozi ndani yako, lakini pia ukicheza nayo mauti iko mbele yako. Na Mungu atusaidie sana sisi na familia zetu, atusaidie sana sisi na uzao ambao tutakwenda kuupata, tuweze kuwarithisha kile ambacho ni bora kuliko kuanza kusubiri kuwarithisha mali au majengo au chochote kile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hilo ndilo somo letu la siku ya leo.
Amen, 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 amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amina, amina.
Amen. Amen.
Tumefundishwa kuhusu urithi wa Mkristo. Mwalimu hakutuachia hili swali, lakini mimi nikuachie tu hili swali kwamba unawarithisha nini watoto wako? Wewe kama Mkristo, watoto wako wanarithi nini kwako? Ni kitu gani ambacho watoto wako una uhakika wanakirithi kutoka kwako katika maisha ya kiroho? Hilo ni jambo ambalo nitakuomba sana uwe nalo ukilitafakari. Ninawaachia watoto wangu jambo gani? Na ndio maana mara nyingi wajakazi wa Mungu anapokuwa analeta mahitaji, jamani, tuombee watoto wetu. Jamani, naomba mniombee mtoto wangu. Jamani, naomba muombee watoto wangu. It's okay, ni vizuri, ni vizuri sana. Lakini kilicho kizuri zaidi, tena nirudie, kuliko mtoto kuishi maisha ya kuombewa, kilicho kizuri sana ni kumwelekeza mtoto katika ile nguvu unayoitegemea wewe, unayosemaga tumuombee, mtoto afahamu kwamba kuna nguvu inayoweza kumsaidia ambaye ni nguvu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Amen.
Andiko ambalo mwalimu ametusomea katika Methali kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha atakapokuwa mzee. Tukiwaambukiza hata watoto wetu imani iliyo thabiti, hawataiacha, wataendelea kuishi naye.
Haleluya.
Amina, amina.
Umeona tulivyo hapa hivi. Unaweza ukakuta tuko hivi mtumishi Ezekiel. Umeona tuko hivi, hivi tuko hivi.
Ndio, ndio.
Tuna watoto sisi tulio na watoto. Wazazi wengine huwa tunafanya hivi. Tunaanza ibada, watoto wasumbufu kabisa. Mwende chumbani, kila chumba kina television. Yaani waende, hatujui wanaangalia vitu gani, lakini unaona wewe wa kuondokeko yani. Mpe mtoto simu hata makanisani. Mpe mtoto simu anasumbua. Tata tata katuni anaweka Spider-Man. Yaani sasa mtoto anaburudika na Spider-Man huko mzazi yupo kwenye ibada. Hiyo sio kanuni ya kimungu. Hata kama mtoto hataelewa kinachoongelewa, lakini anapokuwa karibu na mzazi, ile Bwana asifiwe, mnajibu amen. Kuna vitu vichache vitakuwa vinaingia kwake, lakini anapozidi kukua, kuna vitu utaratibu utaendelea kujengeka kwake, na mwisho anakuwa mstaarabu sana. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amina, amina, amina.
Asante mwalimu, Mungu akubariki. Basi kama mashujaa wa Bwana, nishukuru kwa kila mmoja kwa kushiriki ibada. Kama kutakuwa mtu ambaye atakuwa na swali lolote, kwa maana huwa tunaongea kama familia, karibu. Na kama na wewe unayetusikiliza mtandaoni, kama utakuwa na swali unaweza ukaandika hapo chini, bila shaka watumishi wa Mungu watakujibu. Mungu akubariki sana.